Magumu ya kutaka mabadiliko yatokee, inaweza ikakugharimu kufukuzwa, inaweza ikakugharimu kutengwa, inaweza ikakugharimu kabisa kwenye maisha yako kuachwa. Kipindi cha nyuma mtu akifanya maamuzi ya kuokoka, sio kuokoka, maana siku hizi kuna kuokoka, yani kuokoka ni kubadilika kabisa. Yaani ulikuwa unaenda kaskazini, unageuka unaelekea kusini, msalaba unakuwa mbele yako, dunia unaipa kisogo. Nataka nikwambie, hayo sio maamuzi madogo, hayo ni maamuzi magumu ambayo yatakugharimu saa nyingine miaka ya nyuma kufukuzwa kabisa na familia yako. Siku hizi wokovu, watu wanaokoka hatofautiani na wale ambao hawajaokoka. Lugha ni ile ile, saa nyingine hata mavazi ni yale yale, saa nyingine hata maneno anayoongea ni yale yale, muziki na anaisikiliza ni ile ile, halafu anasema ameokoka. Wokovu wake hauna impact, hauna madhara yoyote kwa shetani, na shetani anaona hauna shida na wewe, huwezi kuona vita ile yoyote. Lakini miaka ya nyuma mtu akiokoka, nataka nikwambie, kijiji kizima kinajua kama ameokoka, familia inajua kama ameokoka. Wanafika mahali wanasema hatukutaki, unaleta imani mpya kwa sababu umeokoka. Leo ukiokoka hawaoni kama unaleta imani mpya, kwa sababu maisha yako na maisha yale ambayo yalikuwa bado hajaokoka hayana tofauti ya aina yoyote. Maisha ni yale yale, bado hauna madhara yoyote. Unaweza ukaishi na wachawi, unasema wachawi wasijue kama umeokoka. Yaani unaishi na waganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji hata kushtuka kama kuna mtu ameokoka, hashtuki. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu maamuzi tunayoyafanya ya kuokoka hatuyafanyi kwa kumaanisha kutoka ndani kabisa kwamba nimeamua nataka kujiingiza kwa Yesu mzima mzima, nataka kuwa sababu ya Yesu kubadilisha mazingira niliyo nayo. Usipofika hapo, nataka nikwambie wokovu wako hautakuwa na madhara yoyote kwa shetani, na hautaona vita yoyote. Utahisi kama vile namshukuru Mungu nimeokoka, lakini sijaona shida ile yoyote. Ngoja nikwambie, wewe haujaokoka, umeokoka. Maamuzi yoyote unayoweza kuyafanya leo yanakupa mwelekeo mpya wa kesho yako. Maamuzi yoyote unayoweza kuyafanya leo, hebu sema leo. Ngoja nikwambie jioni ya leo, usicheze na leo. Jana sio ya kwako, imeshapita, na kesho sio ya kwako, ni ya Mungu, lakini leo ni ya kwako. Ukiichezea leo, unaichezea kesho yako. Kwa hiyo maamuzi yoyote unayoweza kuyafanya leo yanakupa mwelekeo mpya wa kesho yako. Maamuzi yako ya leo yana nguvu kusababisha mabadiliko makubwa ya kesho yako. Na jifunze kuiona kesho yako kwenye leo yako. Jifunze kuiona kesho yako kwenye leo yako. Jifunze kuiona kesho yako kwenye leo yako. Ni kama namisi kitu fulani. Jifunze kuiona leo yako kwenye kesho yako. Ukisoma Mithali 23 ule mstari wa 7, anasema uonavyo mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani unajiona wewe kwenye nafsi yako namna gani? Vile unavyojiona kwenye nafsi yako ndivyo ulivyo. Sasa mahali hapa tuliposoma, tumesoma habari za watu wenye ukoma. Hawa walikuwa ni watu wana changamoto. Wenye ukoma walikabiliwa na kifo mbele yao. Tuliposoma hapa, wenye ukoma walikabiliwa na kifo mbele yao. Mimi sijui wewe unakabiliwa na nini mbele yako, lakini wenye ukoma walikabiliwa na kifo, kifo mbele yao. Inawezekana wewe usikabiliwe na kifo, lakini unakabiliwa na hasara. Inawezekana kabisa unakabiliwa na kufukuzwa kazi. Inawezekana kabisa unakabiliwa na kuachwa na mumeo. Inawezekana kabisa unakabiliwa na uchumi wako kuvunjika. Inawezekana kabisa unakabiliwa na hali fulani. Wewe unafahamu mwenyewe, maana kila mtu ana changamoto zake. Hakuna hata mmoja anayeishi kwenye sayari hii asiwe na changamoto. Hapo sio nyumbani kwetu. Tukifika mbinguni changamoto zitaondoka.
Sasa wenye ukoma wenzetu walikabiliwa na kifo, lakini walifika mahali leo yao ya kifo iliwafanya wafanye maamuzi. Yaani leo yao ya kufa iliwafanya wafanye maamuzi. Tuliposoma tunaona walifika mahali walikaa kikao, walikutana kama wahanga, kama watu wenye changamoto, wana shida. Walikutana wakakaa kikao kujadili ajenda ya kifo kilichoko mbele yao. Waliongea lugha ngumu sana, wakasema tukikaa hapa tutakufa tu, kwa sababu kuna njaa, na tukienda mjini hata na huku pia tutakufa tu. Maana yake kila mahali hakuna msaada. Kuna saa unafika ukiangalia mbele unaona giza, ukiangalia nyuma unaona giza, ukiangalia kushoto unaona kusomewa, ukiangalia kulia unaona kuchekwa. Unafika mahali msaada wako unakuwa kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi peke yake. Kuna saa wapendwa watakutia moyo, kuna saa watakuvunja moyo. Lazima ujifunze kusimama na Mungu asiyevunja mtu moyo. Mungu asifiwe. Yaani hata wale ambao wanakutegemea, wale ambao unawategemea, wale ambao unawatumainia kwa namna moja ama nyingine, hao ni wanadamu wanabadilika. Lakini Mungu peke yake huwa habadiliki. Na ndio maana Biblia inasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye. Ukimtegemea mwanadamu ujue kuna siku moja atakubwaga. Kwa sababu hata yeye kuna mahali alishawahi kubwagwa. Sasa hii usiku wako weka tumaini lako kwa Mungu. Daudi anasema nitainua. Kuna changamoto hata kazi yako haiwezi kukusaidia. Kuna changamoto hata marafiki zako hawawezi kukusaidia. Anabaki mmoja tu ambaye lazima uinue macho utazame kwake, ni Mungu peke yake. Na hapo ndipo Daudi alipofika akasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo roho yako ulionayo ina changamoto gani? Una shida gani? Unapitia kwenye mazingira gani? Kwenye hii semina kuna mambo ambayo Mungu atakusaidia. Mbona tunatengeneza na kauli mbiu za uamsho? Sikiliza, kauli mbiu hazileti uamsho.